Basi ni wakati mwingine ambao tunachukua fursa hili nikapate kuwakaribisha watu wote mahali popote walipo. Kwa ujumla, nasema karibuni sana katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha neema, kipindi cha kubarikiwa na neno la Bwana, kufarijika. Na siku ya leo ningependa nikapate kufundisha, Ninawasalimu mahali popote mlipo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Pastor Joshua, ninatokea kule Mombasani, niko Mombasa na niko Mombasa, tuko katika maeneo fulani mahali hapa ambapo ninakuja na kupeperusha mahubiri haya ambao kumetulia, mahali ambapo hakuna kelele nyingi, mahali ambapo ni miti na ndege, na tunazidi kumtafuta Mungu na Mungu ataonekana, maana anasema tumtafute naye ataonekana. Nachukua fursa hili niseme karibu sana, nipe muda wako nikapate kusema nawe katika mchana wa leo. Na katika siku ya leo ningependa tukapate kupata mahubiri ambao ninaenda kufundisha kwa ufupi tu. Nataka nikafundishe jinsi ya kunyenyekea. Topic yetu, andika mahali unaandika jumbe zako, mahali unaandika vitu zako nzuri, mahali unaandika, andika topic yetu ya leo, jinsi ya kunyenyekea, jinsi ya kunyenyekea. Andika hapo alafu underline. Hiyo ndio topic yetu ya siku ya leo, na Bwana kanisaidie. Tuamini na tuombe, wapendwa watu wa Mungu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, tunakushukuru Bwana, tunakuabudu. Asante ni kwa wema wako na fadhili zako. Wewe umeinuliwa juu sana, unaketi mahali pako patakatifu, unaketi mahali pako pasiri, unaketi mahali pako patakatifu, unaketi kwa kiti chako cha enzi. Bwana, maandiko na neno lako linasema nchi na vyote vijazavyo vyote ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Hakika Bwana ni mali yako, sisi tu mali yako. Mchana walio tunakushukuru Bwana, mchana walio tunasema ni asante. Asante ni kwa neema ambayo umetupatia, asante ni kwa kibali, asante ni kwa ajili ya Injili na neno lako. Libariki neno lako, litukuze neno lako Bwana, kalitie neno lako nguvu zako na uweza wako Bwana wa mabwana. Baba, nitakapohubiri na kupeperusha mahubiri haya kwa njia ya YouTube, Baba, ninaomba yakapokelewe na wengi, yakanguze wengi, yakabadilishe wengi, na wengi wakabarikiwe, wakabadilishwe, ikapate kungusa wengi, na katika jina la Yesu Kristo watu wakaokoke na wakapate kuamini katika jina la Yesu Kristo. Naomba Yesu ukanihubirie neno hili, nami nikapate kuhubiria watu wako, nikahubirie watu wako. Naomba Yesu ukanipe ufunuo, nami nikapate kusoma neno lako na kufundisha neno lako sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako. Nisiende nje ya neno lako, nisiende kinyume cha neno lako, mbali mfalme wa ajabu, mapenzi yako yakatendeke na mapenzi yako yakatimie. Asante kwa kuwa wewe ni mfalme na utabaki kuitwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai na aliye mkombozi wetu, tunaomba na hata na kuamini. Mahali popote uliposema amen. Basi bila kupoteza wakati, tunasoma kitabu kile cha Mathayo. Fungua katika Biblia yako kitabu kile cha Mathayo mlango wa 18, mlango wa 18, tunasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa saba, mstari wa kwanza mpaka mstari wa saba. Na kutoka mahali pale nitaenda kufundisha kwa muda mfupi, na wewe utabarikiwa. Na kumbuka nimekuambia ujumbe wetu ama topic yetu, andika topic yetu.
Topic yetu ya siku ya leo, topic yetu ya siku ya leo ni jinsi ya kunyenyekea, jinsi ya kunyenyekea. Unapata neno hili jinsi ya kunyenyekea, hii neno inalemea watu wengi sana. Hii neno ni watu wachache ambao wanaoitumia na wanaoishika, sio watu wote. Na nitakwenda kuwa ninafundisha, na basi ningependa tukasome kitabu kile cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nitasoma na nitarudi tena nisome nikifundisha, na wewe mpendwa utabarikiwa. Nakwambia utabarikiwa na utapata mafunzo. Chukua neno moja tu, usipuuze. Chukua neno moja tu ukapate kujiwekea, na Bwana atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba mstari ule wa kwanza, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Mstari wa 3, akasema, amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama vitoto, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia. Underline hiyo neno, hamtaingia, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Underline mstari wa 4. Underline mstari wa 4. Chora pale kwa Biblia yako mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi, basi yeyote ajinyenyekeshaye, yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Nitarudia mstari wa 4, maana topic yetu ya siku ya leo ama ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka katika mstari wa 4. Sikiliza mstari wa 4. Yesu akawaambia nini? Yesu akawaambia mstari wa 4, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 5, maandiko anasema, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, hanipokea mimi. Mstari wa 6, maandiko anasema, bali atakaye mkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Mstari wa 7, ambapo ni mstari wa mwisho, maandiko yanasema, hole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Maana hayana budi kukuja mambo ya kukosesha. Ole wake mtu yule haliletaye jambo la kukosesha. Tunakomea hapo. Sasa ninaingia nikapate kuzungumza nawe. Mimi nimekaa katika huduma, nimekuwa na kanisa, hii imekuwa ni mara ya pili katika kufunga kanisa. Nimefunga kanisa mara ya pili. Mara ya kwanza tumepiga miaka 2, mara ya pili tumepiga pia miaka 2 na nusu. Miaka 2 na nusu. Hiyo yote ni miaka 4 nikiwa na kanisa. Niko na experience. Nikiongea ninanena kitu ambacho niko na experience nacho na kitu ambacho ninajua, sio kubahatisha. Watu wazima, watu wazima, watu ambao wako na ndevu, watu wako na mvi, Watu ambao ni wazee, wamama wazee ambao wamezaa, wako na wajukuu, wako na watoto wanatoshana, wazee wakubwa, watu wazima. Ni vigumu sana kudili na watu wazima, ngumu sana kudili na watu wazima kuliko kudili na watoto. Ni kwa nini? Mi nimedili na watu wazima, nimekuwa na kanisa. Watu wazima wananyenyekea wakati wanahitaji msaada, wakati wanahitaji kufanyiwa ama kutendewa jambo fulani, ndipo utaona mtu mzima anakuja akinyenyekea, anakuja anapiga magoti, anakuja na kuomba sana, wakati ambapo kuna kitu anahitaji, labda anahitaji kazi, labda anahitaji kusainiwa barua fulani, labda kuna biashara, labda kuna kitu anahitaji ndani ya serikali, kuna kazi anaomba, labda kuna chakula anahitaji msaada, labda ni kwa hospitali, ni mgonjwa. Wakati huo atanyenyekea. Wakati ambapo ako na shida atanyenyekea, lakini wakati ambapo hana shida, wakati mambo yanakwenda vizuri, huyu ni mtu mzima. Wakati mambo yanakwenda vizuri, mtu mzima, wakati amelipa rent, wakati ako na chakula ndani ya nyumba, wakati sio mgonjwa, wakati ambapo ako na chakula, wakati amelipa karo ya shule, wakati ambapo watoto wanasoma, kila kitu inakwenda vizuri, biashara zinakwenda, kazi anafanya vizuri, anapata pesa. Wakati ako na pesa, wakati ambapo ako na mapato, mtu mzima kunyenyekea kwake ni ngumu ngumu. Lakini sio wote, ningependa kusema sio wote. Kuna wale ambao wanajua mahali wametoka, mahali walipoanzia, mahali walipotoka na mahali wamefika, hao watanyenyekea. Wale ambao hawajielewi, watu hao ni ngumu sana kunyenyekea. Nimekuwa na kanisa kwa muda wa miaka minne. Watu wazima wengine wanakucontrol, ndio wanakucontrol, wengine wanasema unahubiri, wewe ndio unafanya kila kitu pale katika hekalu kanisani, wewe ndio unahubiri, unahubiri sana, unapoteza muda, unafanya mambo hayakwendi, sijui nini. Yaani wanataka wakucontrol hata kama uko na wito. Hawajaelewa kama uko na wito, hawajajua kama kuna elimu katika ufalme wa mbinguni. Kuna elimu ya mbinguni kama vile hapa duniani kuna elimu. Watoto wanasoma, wanatia bidii, wanataka wapate digrii, wanakwenda university, wanapata digrii, wanataka wakitoka mahali pale wa apply jobs, wapate kazi nzuri. Hivyo ndivyo hata katika ufalme wa mbinguni kuna masomo katika ufalme wa mbinguni, kuna elimu katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa nini watu hawataki kunyenyekea? Watu hawataki kunyenyekea. Ni kwa nini watu wakifika katika hekalu mahali kuna Mungu hawataki kunyenyekea? Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya leo nafundisha habari ya kunyenyekea. Hili kama wewe haujajifunza kunyenyekea, kuanzia siku ya leo upate mafunzo na elimu katika kunyenyekea. Na ningependa kusema ya kwamba siri ya kufanikiwa, siri ya kustawi, siri ya kubarikiwa, siri ya kumwona Mungu, siri ya kumpendeza Mungu, siri ya kubarikiwa na kuinuliwa na kufanikiwa sana. Nataka niwaibie siri. Siri ya kufanikiwa, hiyo siri ni kunyenyekea. Ni kunyenyekea. Unajua hii neno kunyenyekea watu hawaipendi, wanaidharau, watu hawaifuati, watu huenda wakaipata kwa njia nyingine, watu huenda wakaiona kwa njia nyingine, watu huenda wakaitumia kwa njia nyingine, lakini neno kunyenyekea, neno kunyenyekea Iko na maana sana, maana neno kunyenyekea inatakiwa kila mahali. Kwa biashara unatakiwa unyenyekee. Yule customer anayokuja kununua kwako unatakiwa unyenyekee kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upate kupata kile ambacho wako nacho, nyenyekea kuanzia dakika ya mwisho, nyenyekea. Hakika hata kama ni botiki, ni hoteli, atakula, atapendezwa na atarudi tena na tena, ni kwa sababu ya kunyenyekea. Mimi tuliwahi fanya sales and marketing. Mimi ni marketer mzuri, tulikuwa tunauza bidhaa simu, na kule tulikokuwa tunauza tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunawekewa vitu za kusoma, tunapata kuelewa tu vile tunastahili. Na jambo la kwanza tukafundishwa ya kwamba unapoingia field, ukienda kuuza zile bidhaa ambazo unauza, zile umebeba, ukienda kuuza, jambo la kwanza una approach customer kwa njia inayostahili. Maana pale unakutana na watu ambao hauwajui, una approach customer, unamsalimia ukiwa umenyenyekea. Na kama vile mnavyojua kuuza bidhaa kule nje kuna changamoto nyingi, maana tulikuwa tunalipwa na commission, so ilikuwa inabidi mtu atie bidii ili at the end of day apate mkate. Usipotia bidii hakuna mkate. Na kwa hivyo tulikuwa tunaingia pale field, tuko na vitu zetu, unaenda kuapproach customer, "Habari yako dadi." Ukienda kumsalimia, "Habari yako dadi," anakuangalia, anakuuliza, "Nani dadi yako? Mimi nakaa dada, mimi nakaa baba yako, mimi nafanana na wewe? Wewe hujui baba yako mahali alipo, eh? Ha, wengine wako na hasira, wengine wako na hasira, wako na stress, wengine wamelipa karo ya shule, wengine wamekorofishana na wake zao katika nyumba, wanakusalimia ukiwasalimia hawakurudishi, wanataka kukupiga makofi, eh? Kuna changamoto, kuna changamoto. Kwa hivyo, kwa ile njia ya kunyenyekea, kuapproach ule customer, hata kama amekuja juu, jishushe, nyenyekea. Na nakumbuka tukaambiwa ya kwamba yule customer ambaye umemapproach amekutukana, amekuja juu, amekupigia makelele, huyo customer at the end of day, baada mwisho wake ndiye atanunua ile bidhaa ambayo unauza, ndiye atanunua. Ukitumia mbinu nzuri, ukijishusha, ukijinyenyekesha kwake, unyenyekee, atakuangalia aone yeye ndiye ako na makosa, ataona kama ako na makosa, alafu ataenda akishuka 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 mpaka apoe, azime kabisa, na pale utapata sasa hiyo advantage ama hicho chance cha kupata kumuuzia ile bidhaa. Kwa sababu gani? Amekuja juu na wewe umeshuka, lakini akikuja juu na wewe ukuje juu, hamtapatana, hamtapatana. Na hii ndio njia nzuri kwa wale wanaofanya biashara. Customer akikuja juu, mwelewe, jishushe, nyenyekea, muitishe pole, mwambie pole. Bwana Yesu atukuzwe. Nyenyekea, nyenyekea. Neno hili katika kunyenyekea inatakikana kila mahali, katika ndoa, katika ndoa mnatakiwa mnyenyekee. Mke wako, mume wako akija juu, wewe kama ni mke nyenyekea, itisha pole, na ile ndoa itaistahimili, itakaa sana, itadumu, ile ndoa itabarikiwa, ile ndoa itakuwa na amani. Jina la Bwana litukuzwe. Katika ndoa hii neno kunyenyekea ni muhimu sana. Katika hekalu hii neno kunyenyekea ni muhimu sana. Nyenyekea kwa mhubiri wako, nyenyekea kwa mchungaji wako, ili upate kupata elimu katika ulimwengu wa kiroho, katika ufalme wa mbinguni. Unahitaji kunyenyekea. Usiponyenyekea hautapokea chochote, hautapata chochote. That's why unaona kuna watu wanaingia kanisani Watu wengine wanabarikiwa na wengine wanakosa kubarikiwa, na wamekaa pale muda mrefu. Ni kwa nini? Hawajawahi kujishusha, hawajawahi kunyenyekea kwa yule mchungaji, wapate kuadapt, wapate kutap ile anointing, wapate kutap neema, wapate neema, ile neema ambao inabeba yule mchungaji, ikubebe, ikufunike, ufanikiwe. That's why unaona watu wengine wamekosa kubarikiwa kwa sababu hawajaelewa neno kunyenyekea, hawajaelewa na kunyenyekea. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine wanabarikiwa, wanafanikiwa. Nyenyekea kwa mchungaji wako. Wakati mchungaji anahubiri, unapata yale mafunzo, unapata ile elimu, unajiandikia mahali. Kuna wakati utafika uangalie kile kitu uone kinarudia, kunarudia, upate kuelewa ya kwamba hii ni kitu nilifundishwa na mchungaji wangu, kwa hivyo nivumilie na nitamuona Mungu. Huu ni mtihani, na mtihani huu lazima niufanye, siwezi nikauepuka, lazima nitaufanya. Hakika ukielewa hivyo utapita, utapita na utapata elimu ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Maana ili mchungaji apate mbegu ambao, maana mahubiri neno ni mbegu, ili mbegu ili ikapate kuanguka mahali pazuri, mahali ambapo pametayarishwa, na ipate kumea, ipate kumea na ipate kuzaa vizuri, lazima iwe imeanguka kwa mtu ambaye ametayarishwa katika kiroho, mtu ambaye amekuwa serious, amenyenyekea, apate elimu ya ufalme wa mbinguni, apate mafunzo katika ufalme wa mbinguni. Lakini hii mbegu kama itaanguka mahali pabaya, hata Yesu alihubiri katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Maandiko haya yanatuambia ya kwamba ni mbegu zile zilizoanguka mahali pabaya, njiani, kwa mawe, kwa miiba, zingine zikasokota, na zingine zilianguka kwa udongo mzuri. Maandiko anasema zikazaa. Ni wale ambao wananyenyekea, wale wanaojishusha. Kuna wale wanaoshika neno, wako na kiu, wanakimbia haraka haraka, wako na kiu sana, wakihubiriwa wanapiga makofi, lakini wakitoka nje tu kwa dakika moja, yale mahubiri wanayacha, kile walihubiriwa hawajashika, hakitawasaidia kwa maana hawakuweka maanani. Siku ya leo nazungumza na wewe mahali popote ulipo, pata kupokea elimu ya mbinguni. Unajua mahali nilipo niko karibu na kuna kiwanja hapa kiko karibu na airport ambayo inaitwa Airport Moi International Airport. Kwa hivyo ukisikia hiyo migurumo ni ndege zinapaa, ni ndege zinatua. Usijali mpendwa, kile ambacho kiko concentrate na mahubiri, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tukaingia katika mahubiri. Maandiko yanasema ya kwamba, tukarudi katika mahubiri. Maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu, naona ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri mahubiri ya ufalme wa mbinguni, na ndipo maandiko yanatuambia wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakitaka kujua ni nani aliye mkuu, nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na maandiko anasema ya kwamba Yesu aliita mtoto mdogo akamsimamisha mbele yao, akawapatia mfano na mtoto mdogo, akawaambia ya kwamba amini nawaambieni, msipookoka kama mtoto huyu hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na mstari wa 4 inasema msipojinyenyekesha kama vitoto wadogo hamtaingia kamwe, hamtaurithi, hamtapata kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini alipeana mfano na mtoto mdogo? Ni kwa sababu mtoto mdogo unaweza ukamtuma mahali popote unataka akakuletea, bado unaweza Unaweza ukamtumia jinsi unavyotaka, unaweza ukaiba muda wake, unaweza ukamcontrol vile unataka, akiendelea na kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Hata katika ndani ya serikali. That's why unaona watoto wadogo wanalindwa, watoto wadogo hawachukui kitambulisho. Ukifikisha miaka 18 unaruhusiwa kuchukua kitambulisho. Ni kwa sababu watoto wadogo unaweza ukawafanya chochote unachotaka. Wananyenyekea, wanajishusha. Watoto wadogo hawana dhambi. Na siku ya leo ningependa kuambia wapendwa wasikilizaji, mahali popote mlipo, mbinguni hakutaendwa na wazee, mbinguni hakutaendwa na watu wako na mvi, mbinguni hakutaendwa na watu wazima, watu wakubwa, mbinguni hakutaendwa na watu ambao wako na ndefu, wako na mvi. Mbinguni kutaendwa na watoto, maana sisi ni watoto. Wakati mtu anapookoka anafanyika kuwa mtoto, anafanyika kuwa mtoto, na pale anaanza kunyenyekea. Sisi ambao tunahubiri tunajua pale tunahubiria watoto, maana sisi wote ni watoto wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Mbinguni hakutaenda watu wazima. Watu wazima ni vichwa ngumu, watu wazima wako na shingo ngumu, watu wazima wako na mang'aa, watu wazima sio rahisi kunyenyekea, lakini watoto wananyenyekea. Na ndiyo maana Yesu alipeana mfano wa mtoto mdogo, maana akasema yeyote atakayenyenyekea kama mtoto huyu, huyo ataingia ufalme wa mbinguni, huyo atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo, hivyo ndivyo hata katika ufalme wa mbinguni, maana Biblia inasema kama vile tunawapatia watoto wetu wanaomba mikate na tunawapa mikate, hatuwapatii jiwe ama mawe, tunawapatia mikate. Kama vile watoto wetu wakituomba samaki, tunawaletea samaki na tunawapa samaki na tunawapa vitu zilizo nzuri, hatuwapatii nyoka. Hivyo ndivyo hata Baba yetu wa mbinguni anatupatia vitu zilizo bora, vitu nzuri, anatupa mikate, tukiomba anatupatia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini shida ni nini? Kwa nini tukiomba hatupewi? Kwa nini tukiomba hatupatiwi? Kwa nini tukibisha hatufunguliwi? Mbingu haifunguki. Kwa nini tukiomba mikate hatupewi? Na Mungu anasema anatupatia vitu nzuri zaidi. Ni kwa sababu hatunyenyekei. Ni kwa sababu tunaomba vibaya. Ni kwa sababu hatunyenyekei katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, tunyenyekee. Hata hivyo, mbinguni kunahitaji kunyenyekewa sana. Unapoangalia manabii wa zamani, walikuwa wakienda kuomba, wanaomba wakipiga magoti, wanaomba wakilala kifundifundi. Musa, akina Elijah, akina Samueli, akina Ibrahimu walikuwa wanaanguka chini. Angalia wakati huu, watu hata wasimami, watu hata hawapigi magoti, watu hata hawalali, watu hata hawalali, hawajinyenyekeshi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa nini tunaomba vibaya? Na maandiko anasema ya kwamba kuna wakati Yesu alipokuwa anahubiri na anafundisha, Simoni Petro akamwendea Yesu akamwambia, akamuuliza, sisi tumewacha familia zetu, tumewacha wake zetu na watoto wetu, tumewacha familia zetu, tumewacha kazi zetu, sisi tutapata nini? Hii ninakuletea nini? Hii ninataka nikuonyeshe ya kwamba tunaomba vibaya, tunaomba vibaya. Na pia ninataka nikuonyeshe ya kwamba mbingu inarithi utajiri. Kila kitu ambacho unahitaji, mbingu inarithi utajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu akamwambia Petro, wewe Petro ambaye umeniwacha, wewe Petro ambaye umewacha vyote, umewacha kazi yako, umewacha mahali ulikuwa unapata riziki, unalisha watoto, umewacha familia yako, umewacha mke wako na watoto wako, ukanifuata. Wewe hapa duniani utapata mara 100 na hata mbinguni utapata mara 100. Unajua ina maana gani? Unajua inamaanisha nini mpendwa? Inamaanisha ya kwamba tukiomba, tukinyenyekea, mbingu iko na baraka za kila aina. Mbingu inarithi ufalme, ubaraka za kila aina. Mbingu iko na utajiri, mbingu iko na mashamba, mbingu iko na magari, mbingu iko na chakula kizuri, mbingu iko na mavazi mazuri, mbingu iko na manyumba mazuri, mbingu iko na mke mwema, mbingu iko na mume mwema, mbingu iko na watoto. Lakini tunaomba vibaya, hatunyenyekei. Ndio maana hatupatiwi, ndio maana mbingu haifunguki, milango tukibisha haifunguliwi, ndio maana tukiomba hatupatiwi, kwa sababu hii neno kunyenyekea, hatunyenyekei. Na ndipo siku ya leo nikaamua niwafundishe ili kuanzia siku ya leo, maana nimekuibia siri ya kubarikiwa ni kunyenyekea. Topic yetu pale juu, kunyenyekea. Siku ya leo ukianza kunyenyekea kwa watu, anza kunyenyekea kwa watu, anza kunyenyekea kwa wachungaji, anza kunyenyekea kwa wahubiri, anza kunyenyekea kwa biashara, nyenyekea kwa mdosi wako ule ambaye amekuajiri. Wewe utabarikiwa, wewe utastawi, wewe utakwenda mbali, wewe utafanikiwa. Nyenyekea hata katika ufalme wa mbinguni. Unyenyekee mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Ukiomba utapewa. Akina Joshua walikuwa wananyenyekea. Joshua akasimamisha jua, akasema, Baba, hii jua isimame, tuwapige hawa watu. Na Mungu akasimamisha jua na akawapigania, akawatetea. Maandiko anasema ya kwamba Elijah wakati wa manabii wa Baali alitisha moto ili Mungu ajidhihirishe, aonekane ni Mungu mgani anastahili kuombwa. Na moto ukashuka ukalamba ile sadaka. Elijah alikuwa anaomba akiwa anafanya nini? Elijah alikuwa anaomba akiwa amelala kifundifundi, amelala kifundifundi. Siku ya leo nafundisha habari ya kunyenyekea. Nyenyekea kanisani, nyenyekea kwa mchungaji wako ili upate elimu katika ulimwengu wa kiroho, ili upate mafunzo ya ulimwengu wa kiroho, ili ukakue, ili ukapate kugraduate katika kiroho. Kuna watu ambao wananyenyekea kwa muda. Nataka niwaibie siri hii. Kuna watu wanakuja na mashida mengi, lakini wanakaa pale wakifanikiwa, wakianza kubarikiwa, wakiingia kanisani chini ya mchungaji, wananyenyekea kwa muda, wanatapa anointing kidogo, wanapata kaneema kadogo, wanapata neema kidogo ama ka package kadogo. Wakitoka kwa yule mchungaji wanakuwa disconnected, wanakuwa disconnected. Ukitoka tu hivyo, ukiachana na yule mchungaji unakuwa disconnected, na pale unaanza yale mashida uliyokuwa nayo wakati ulipokuja ukinyenyekea yanakurudia. Shida zinaanza kukupepeta kama ngano, mateso, magonjwa, kuinukiwa, kufungiwa nyumba, unakosa hata chakula, mavazi, unaparara, unazeeka. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kukosa kunyenyekea, kwa sababu ya kukosa kunyenyekea. Na ndiyo maana Yesu alifundisha akasema, yeyote atakayejinyenyekesha kama mtoto huyu hatauona ufalme wa mbinguni, ataingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini tusipookoka kama watoto, tusiponyenyekea kama watoto, hatutauona ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba nataka tutaenda kuendelea katika hiyo video kwa mstari wa 5 na mstari wa 6 na mstari wa 7.
Nitaenda kumalizia, lakini katika siku ya leo ningependa tukapate kufika na kukomea hapo. Na watu wa Mungu, watu wa Mungu, ninawasihi sana, ili upate kurithi ufalme wa mbinguni, nyenyekea, nyenyekea. Sisi tumejifunza kunyenyekea, maana ninaelewa jinsi ya kunyenyekea. Hapo ndipo kuna kufanikiwa, kuna kufaulu katika maisha na kuna kuingia pia katika ufalme wa mbinguni. Ukinyenyekea kwa watu, nyenyekea kwa viongozi. Unapoingia katika polisi, mimi nimeingia katika station. Unapoingia katika polisi, na pale polisi wanakaa na mabunduki, wanakaa na silaha za kila aina. OCS yakiingia, mimi niliwahi kuona na macho yangu OCS yakiingia, nikaona askari wameshusha mikono chini na wakasimama mpaka akapita, wakaweka mikono chini. Ni kwa nini polisi wanakaa mahali pamoja, si eti ya kwamba wagombani, na wako na masilaha, wako na mabunduki na wako pale pamoja? Kwa nini hawauani? Ni kwa sababu kila mmoja ananyenyekea kwa mwingine, kila mmoja ananyenyekea kwa mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona rais anaingia hekaluni. Nataka nieleze elimu ya kiroho ni tofauti na elimu hii tunasoma. Maana rais, mfalme ni mtu mkubwa. Rais akiingia hekaluni, akipewa kiti yake, anakaa pale, ananyenyekea, ananyenyekea na ni rais. Kwa nini apigi simu? Kwa nini aongei? Kwa nini afanyi vitu zake ovyo ovyo? Anaketi chini, watu wana praise, watu wana worship, watu wanaomba, anasikiliza neno mpaka mwisho akiwa amenyenyekea, mpaka kaitwe atoe speech yake akiwa amenyenyekea. Ni kwa sababu huu ni ufalme mwingine tofauti na ufalme ule mwingine, na hivyo ndivyo Yesu alikuwa anamaanisha, tunyenyekee, tunyenyekee. Ninapomalizia nasema, wapendwa watu wa Mungu, nyenyekea, nyenyekea kwa ndoa yako, nyenyekea kwa mdosi wako, nyenyekea kwa biashara, nyenyekea kwa kazi yako, nyenyekea hekaluni, nyenyekea kwa mchungaji wako, nyenyekea kwa mhubiri wako, ili neno hili ikipandwa ikapate kuanguka mahali pazuri. Panahitaji mtu ambaye amenyenyekea, mtu ambaye ameandaliwa, mtu ako sawa, yuko tayari ili mbegu ikapate kuzaa. Ninasema nyenyekeeni na Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, ningependa tukapate kufika mwisho. Mungu awabariki kwa kusikiliza mahubiri haya. Subscribe, nifuateni katika channel cha YouTube na msikilize mahubiri kila siku. Nitakuwa natoa mahubiri, na yale mahubiri ambayo naenda kuyatoa ni mahubiri ya couples, ya ndoa. Ndoa ziko na changamoto, ndoa ziko na shida, ndoa ziko na matatizo. Ninaenda kuhubiri mahubiri ya ndoa. Ninataka nijiandae na verses, nijiandae, nijipange. Mtanipatia muda ili nikapate kuhubiri habari ya ndoa, ili ndoa yako ikapate kusimama na ndoa yako ikapate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamee dhambi na makosa yangu. Mimi ni mwenye dhambi, nitakase kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu, ni kwa ajili ya upendo. Asante Yesu, ni kwa ajili ya ukombozi. Asante Yesu, ni kwa ajili ya msamaha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nataka nikapate kuwaombea watu wote kwa ujumla, mahali popote ulipo, kama unaumwa na tumbo, kama unaumwa na wapi, kifua, unaumwa na kichwa, mahali panauma, enda ukaguse mahali unasikia maumivu, gusa mahali unasikia maumivu, ugonjwa ambao unasikia, naenda kukuomba na wewe, naenda kukuombea, naenda kuomba na wewe, nawe utapona, utaamka kwa hicho kitanda chako na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amini pamoja nami, Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka msikilizaji huyu mikononi mwako mahali popote alipo. Wengine ni wagonjwa, wengine wako ICU, wengine wanafanyiwa operation, wengine ni magonjwa kidney failure, ulcers, cancer, diabetes, pressure, arthritis, magonjwa ya kila aina, kupooza, kuparalyze. Ninatangaza kila mahali popote anapouma, Bwana Yesu mponye kwa jina la Yesu. Ninatangaza katika kila ugonjwa ukuachilie katika jina la Yesu. Achilia mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu, wapone katika jina la Yesu. Huo ugonjwa na ukemea na uondoa katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila magonjwa yote ya kila aina, kuumwa na kichwa, ukimwi, arthritis, kidney failure, cancer, arthritis, pressure, magonjwa yote ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, pona na Mungu akusaidie na akubariki katika jina la Yesu Kristo. Asante wewe msikilizaji, make sure umesikiliza mahubiri haya, yatakusaidia. Make sure umetufollow katika channel chetu, na Mungu akubariki sana. Tusapoti channel hiki cha YouTube, eh? Huku Mombasa, Mwambasani, niko katika maeneo ya Mombasa, Changamwe. Watu wengi wananijua, watu wengi wamenijua, wananijua nahubiri huku mitaani, wananijua nahubiri huku mitaani. Injili ya huku mitaani iko na changamoto, iko na matukano, masengenyo. Wengine hawaoni ya kwamba unahubiri Mungu, wengine wanakuchukulia vibaya. Ningependa wewe ambaye haujawahi kusikia unafili kusapoti huduma yangu, kuanzia siku ya leo kafili sapoti katika channel chetu cha YouTube, na Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tukutane siku nyingine kwa jina la Yesu Kristo.